أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na taufiki inayotoka kwake kuweza kuonana tena siku hii ya leo katika mwezi huu wa Rabiul Akhir, sawa na Ijumaa ya kwanza au mwezi pili. Na mwezi huu wa Rabiul Akhir bado ni mlolongo wa Rabiu ile ile, Rabiul Awwal, ambao ni mwezi wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Rabiu ni ile ile, tumeimaliza tu Rabii ya kwanza na tumeanza Rabii ya pili, lakini bado harufu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali ndiyo inayoenea na ndiyo inayotangaa na ndiyo iliyopo kwenye vichwa vyetu na masikio yetu. Na kabla ya kulizungumza ninalolikusudia, naomba niseme tu kwamba mwezi huu wa Rabiul Awwal au Rabiul Akhir afwan, una matukio machache katika historia. Katika matukio hayo machache ni tarehe 14 au mwezi 14 wa Rabiul Akhir ilikuwa ni Thawratul Mukhtaru Thaqafi, mapinduzi ya Mukhtaru Thaqafi aliyoyafanya kwa dhidi ya watu waliomuua na walioshiriki katika vita vya Karbala dhidi ya mjukuu wa Mtume Muhammad, dhidi ya kipenzi cha Mtume Muhammad, dhidi ya mtoto wa Mtume Muhammad Abi Abdullah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Rabiul Akhir ilitoka thaura hiyo, mapinduzi hayo ya kuwaua na kuwamaliza wale wote walioshiriki kumwaga damu takatifu katika ardhi ya Karbala. Ilikuwa ni mwezi 14 au tarehe 14 ya mwezi huu tuliokuwa nao. Lakini vile vile tarehe 13 ya mwezi huu wa mfungo saba au Rabiul Akhir ilikuwa ni kuanguka suqutul alhukumati alumawiyya, ni kuanguka utawala wa Bani Umayya, utawala wa Umayya ambaye Alifanya bidii, kwa ibara nyingine nzuri, ni utawala uliokuwa unapambana kuhakikisha Uislamu wa Mtume Muhammad na Mtume Muhammad mwenyewe hatajwi tena katika ulimwengu huu na dunia hii. Na ndiyo maana mwanafunzi wa Mtume Muhammad na kipenzi cha Mtume Muhammad na nduguye na mkwewe Amiri al-Mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin Imam al-Mashariqi wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala. Akasemaje baada ya vita vya Naharawan? Baada ya vita vya Naharawan, vita vya Khawarij ambao walimkufurisha Amiri al-Mu'minin Ali, walimkufurisha. Lakini Ali baada ya vita vya Naharawani alikataza kuuawa Khawarij na kufuatiliwa Khawarij. Kwa nini? Kwa sababu Ali alikuwa akiamini hatari ya Khawarij ni ndogo kuliko hatari ya Bani Umayya, ni ndogo kuliko hatari ya Bani Umayya. Bani Umayya mashruu yao, project yao ilikuwa ni kuhakikisha dini ya Muhammad na jina la Muhammad bin Abdullah linapotezwa na athari na kumbukumbu za Muhammad zinapotezwa zisiwepo katika ulimwengu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini mwezi 10 katika mwezi huu wa Rabiul Akhir mfungo 7 lilikuwa ni tukio la mazazi ya imamu wa 11 Sayyidi wa Maulai Hasan ibn Ali al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mazazi ya bwana mkubwa huyu aliyenasibishwa na askar, aliyenasibishwa na kambi kwa sababu ya kubakia kwake chini ya ulinzi katika umri wake katika mji wa Samarra mpaka akazikwa katika mji huo. Wilada yake bwana mkubwa huyu ilikuwa katika mwezi huu. Lakini tarehe 8 na mwezi 8 wa mfungo 7 Rabiul Akhir ni tukio ambalo halitakikani wa Tanzania kulisahau, tukio la kifo cha mwana wa chuoni mkubwa, kifo cha Hujjatul Islam wal Muslimin, kifo cha mtu ambaye kwa kweli sisi wa Tanzania lau si yeye basi tusingeutambua ushia, lau si yeye madhhab ya Ahlul Bait kwa hakika tusingeweza kuyatambua. Ni kifo cha mwanawachuoni mkubwa huyu na mwanaharakati mkubwa na mpambanaji mkubwa Said Said Akhtar Ridawi. Said Akhtar Ridawi, muasisi kwa kweli na mwalimu wa kwanza wa taasisi mama ya ushia Tanzania, taasisi ya Bilal Muslim Mission of Tanzania. Kwa kweli bwana mkubwa huyu tunayo haki ya kukumbuka kifo chake, ambaye amefariki mwezi huu tuliokuwa nao mfungo 7 afwan, Rabiul Akhir. Said Akhtar Ridawi, Said Akhtar Rizvi atakumbukwa na Waafrika kabla ya kukumbukwa na Wahindi. Said Akhtar Ridawi atakumbukwa ni mashia wa Afrika kabla ya kukumbukwa ni Makoja, kwa sababu Makoja walikuwepo na Wahindi walikuwepo kutoka karne ya 18, lakini ushia hatukuutambua kama wa Afrika. Kwa hivyo sisi kuutambua ushia kutoka kwenye mikono ya Makoja ndugu zetu ni kwa sababu ya baraka na taufiki ya Said Akhtar Ridawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na Said Akhtar Ridawi kwa kweli mpaka leo baada ya kufa kwake kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini bado vitabu vyake alivyoviandika kwa lugha ya Kiswahili bado ni vitabu mama katika kueneza fikra ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Said Akhtar Ridhawi, Said Akhtar Rizvi atakumbukwa kwa kweli katika ardhi ya Tanzania na mashia, hususan mashia wa africa na mashia weusi, kwa juhudi yake kubwa alivyokubali kujitoa kukaa na mashehe tofauti wa Kisuni. Kama leo tunajifaharisha ya kwamba mashia tunaweza kuhudhuria kwenye vikao vya Ahlu Sunna na kuwa na mahusiano mazuri na Ahlu Sunna wal Jamaa, kwa kweli almulhim wal ustadhul akbar, mwalimu mkubwa wa hilo alikuwa ni Said Akhtar Ridhawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo mwezi huu wa Rabiul al-Akhir, bwana mkubwa huyu aliaga dunia baada ya kazi kubwa kuifanya, lakini hatutosahau kazi aliyoifanya Said Akhtar Ridhawi, Said Akhtar Rizvi, kazi ya kupeleka gurupu la kwanza kusoma katika vyuo vya kidini katika nchi ya Iraq kipindi cha Said Muhsinul Hakim At-Tabatabai aliyekuwa kiongozi wa Mashia kipindi chake. Said Akhtar Ridhawi alikuwa ni mtu wa kwanza aliyepeleka gurupu la wanafunzi watano waliokwenda kusoma mwaka 1968 wakisafiri kwa meli kipindi hicho. Kwa hivyo niseme kwamba Said Akhtar Ridhawi ndiyo mtu wa kwanza ambaye amepeleka wanafunzi kusoma nje ya nchi hii, kusoma ushia na kusoma madhhabi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na gurupu hilo la Ahlul Kisa la watu watano waliowatoa na kuwapeleka Said Akhtar Ridhawi, hatutomsahau katika hilo gurupu la wanafunzi wake, hatutomsahau Sheikh Abdallah Seif Ngalinaweka aliyewahi kuwa shekhe mkuu wa jumuiya ya Mashia Ithna Asharia Tanzania, TIC Tanzania Ithna Asharia Community, iliyosajiliwa rasmi mwaka 1992. Kwa kweli haya yote yanarudi kwa baraka za bwana mkubwa huyu na mwana wa chuoni mkubwa huyu Hujjatul Islam wal Muslimin Said Akhtar Ridhawi. Baada ya kutaja matukio haya, nadhania kwa kuwa sisi bado tunaishi kwenye Rabia, bado tunaishi miezi hile hile yenye nur, miezi ile ile yenye mwanga wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, si vibaya mazungumzo yetu yakawa bado yanakwenda sambamba, yanaoana oana na mambo yanayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Na katika mambo hayo nimepanga hizi dakika chache zilizobakia nizungumzie sifa moja kubwa sana, sifa moja muhimu mno, ambayo ndiyo sifa ya kwanza aliyosifika nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maudhui yangu nimeita siri ya ukweli na uaminifu. Sifa ya kwanza kabisa ambayo alisifika nayo Mtume Muhammad na akatangaa kwa sifa hiyo na akajulikana kwa sifa hiyo na akapendwa kwa sifa hiyo, ilikuwa ni asidqu wal amana, ilikuwa ni ukweli na uaminifu. Kwa kuwa tunaishi katika Rabi', tunaishi kwenye kipindi tumemaliza mfungo 6 wa kuzaliwa rasmi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, lakini bado tunaishi harufu harufu hile hile ya mazazi ya Mtume Muhammad. Basi si vibaya kuzitambua sifa zake hizi muhimu na tukasifika nazo, sifa ya ukweli na uaminifu. Na katika sifa hii ya ukweli na uaminifu tutazungumzia nukta tano, lakini huenda muda ukawa hauruhusu, lakini nukta tano ndiyo malengo. Nukta ya kwanza, moja ya siri ya ukweli na uaminifu. Allahu akbar.
Moja ya siri ya ukweli na uaminifu ni taufiki ya Mungu. Pili, sifa ya ukweli na uaminifu ni sababu ya kukubalika katika community yoyote, ni sababu ya kukubalika katika jamii yoyote. Tatu, sifa ya ukweli na uaminifu ni chanzo na chachu cha husnul muamala, cha mahusiano mazuri na watu. Wanadamu siku zote wanampenda mtu mkweli na wanadamu wanamchukia mwongo. Lakini nne, ukweli na uaminifu, ukweli asidqu na uaminifu ndiyo chanzo cha kuswali mwanzo wa wakati, as-salatu fi awwali alwaqt. Hapa nakumbuka kisa cha walii mkubwa wa Mungu Al-Muqaddas Al-Ardabili, Ardabile rahmatullahi ta'ala alayhi. Alikuwa mwana irfani mkubwa na mcha Mungu mkubwa huyu na mwana wazuoni mkubwa, lakini alikuwa fundi saramala. Ili apate kula ale chakula kwa mali ya mkono wake. Allahu akbar. Angalia marajii wetu na mujtahidina wetu, pamoja na ijtihadi yake na ilmu yake na marjaia yake, lakini anapenda ale kutokana na mali ya mkono wake. Alikuwa ni fundi saramala Ayatullah al-Muqaddas al-Ardabili. Sasa ukafika wakati wa swala, muadhina na adhini, hayya ala swala, njooni kwenye swala, hayya ala al-falah, hayya ala khairi al-amal. Al-Muqaddas rahimahullah akasema ngoja kwanza nimalize kidogo, nipige kidogo msumari, kiti kae vizuri, mpaka adhani ikamalizika. Al-Muqaddas al-Ardabili ndio akaondoka na kwenda zake kuswali. Sasa kama unavyotambua, zamani mbele ya misikiti kulikuwa na visima vya kuvuta na kamba. Akachukua ndoo ile akaitia kwenye kisima ili avute maji achukue udhu. Ndoo ilipofika akavuta kama kawaida, ndoo inafika juu, imejaa dhahabu, imejaa fedha. Mswaleni Mtume Muhammad. Al-Muqaddas al-Ardabili akaangalia ni dhahabu na fedha, sio maji ya udhu. Asema mimi hapa shida yangu ni maji kwa ajili ya udhu, sio fedha na dhahabu. Akarudisha, akasikia sauti inamwambia hivi, kama haja yako ni Mungu, mbona ulipoitwa hayya ala swala umesema unamaliza kiti chako? Naomba salawatu. We haja yako si Mungu? Mbona ulipoambiwa hayya ala swala, hayya ala, unasema kwanza ngoja mmalize kiti? Ni kisa chenye mafunzo makubwa. Lakini kwa nini nasema ukweli na uaminifu ni moja ya kuswali swala mwanzo wa wakati? Kwa sababu swala ni amana. Mungu anaposema kwamba aradhna al-amana, tulichukua amana tukaipa mbingu na ardhi, fa abaina an yahmilnaha, mbingu na ardhi vikashindwa kubeba swala. Inna salata, sio inna salata wa innaha lakabira. Swala sio jambo jepesi, ni jambo kubwa. Na Mungu anasema amba ukimuona mtu anaswali ujue ana sifa ya khushu, ni mnyenyekevu huyo, ana aina fulani ya unyenyekevu. Kwa hivyo swala ni amana, ni amana kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kuitekeleza ndani ya wakati sio jambo jepesi. Kama una tabia ya uongo, si muaminifu, taufiki hiyo Mungu hawezi kukupa ya kuswali fi awali alwaqt, bali utakuwa wewe unawapigia simu watu mwanzo wa swala, wakati wa swala ndio unapiga simu. Nukta ya mwisho ni salatu llail. Allahu akbar! Tena hii salatu llail ndio ajabu kabisa, swala ya usiku, ambapo kwa tulabu ilm maulama wetu wanasema kwetu sisi wanafunzi, Wa dini kwetu sisi ni lazima. Kwa nini? Kwa sababu tunavaa joho la Mtume Muhammad, kwa sababu tunavaa kilemba cha Mtume Muhammad. Na mwenyewe Mtume Muhammad swala ya usiku ilikuwa sio sunna. Wa minal laili fatahajjad bihi, tahajjad nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku lazima usimame, lazima usimame, fatahajjad. Lakini si hivyo tu, Qur'ani ili kwa sababu inaheshimu kazi, kazi ni sehemu ya ibada. Imemtaka Mtume Muhammad na kuwataka Waislamu kwamba salatu laili na kisomo cha Qur'ani kidogo kipungue, lakini sio kiachwe, sio kiachwe, kwa sababu ya mihangaiko ya mchana na kutafuta riziki na kufanya kazi, ambapo nayo ni ibada kufanya kazi. Na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasemaje? Anasema wa inna minadh-dhunubi ma la yughtafaru illa bisa'i anil ma'aish. Kuna baadhi ya madhambi mtu hasamehewi isipokuwa anapokuwa kwenye harakati za kutafuta riziki. Unakwenda kule na kule, jasho linakutoka pale, unasamehewa madhambi. Na Mungu ameita kutafuta riziki na kufanya kazi ni kutafuta fadhila za Mungu, yaani ni jambo la Mungu kutafuta riziki. Wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah faqra'u ma tayassara minhu. Lakini sio uiache salatu laili, punguza kidogo. Na uzuri wa salatu laili, muda wake mzuri sio saa 8 za usiku kama baadhi ya watu wanavyotambua, wala sio saa 9 za usiku. Kila inapokaribia na alfajiri, yani thuluthi ya mwisho usiku ugawe mara tatu, jua likashazama mpaka kutoka alfajiri ya kweli, muda huu ugawe mara tatu, thuluthi ya mwisho, huu ndio muda bora wa salatu llail. Saa 10 hapa, 9:30, lakini 10 kwenda mbele, muda safi kabisa. Na ndiyo muda ambao Yaqub nabii wa Mungu, wanawe walipokosea wakamtumbukiza kisimani mdogo wao Yusuf, wakamwambia baba, baba tuombee msamaha. Yaqub akasemaje? Saufa astaghfiru lakum rabbi, nitaombea msamaha. Yaqub hakunyanyua mikono muda ule, alisubiria mpaka waktu sahar, kipindi cha kula daku kile, ndiyo akasimama akanyanyua mikono kuombea msamaha watoto wake. Kwa hiyo moja ya mambo yanayosababisha salatu laili mtu kudumu nayo na kuifanya ni sifa ya ukweli na uaminifu. Ukiwa na tabia ya uongo na khiana, utaiacha tu shekhe, kwa sababu una sifa ya shetani. Na ndio maana fadhila nyingi zimepokelewa kwa ajili ya salatu laili. Lakini uzoefu umeonyesha, na hili jambo moja zuri sana, uzoefu umeonyesha ukijitahidi kusimama swala ya usiku, vitu viwili vinakuwa vyepesi mchana. Kitu cha kwanza, kuswali swala za suna mchana inakuwa wepesi. Lakini pili, na kuswali swala ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha kwako inakuwa wepesi, kwa ule mukaddima na utangulizi wa nini? Wa salatu laili. Na ndio maana maraji wetu na maulama wetu walikuwa hawaachi salatu laili. Kwenye kichwa changu hapa kinapita kisa cha mwana wa chuoni mkubwa aliyekuwa kiongozi wa mashia kipindi chake na marejeo ya mashia wote duniani kipindi chake.
Na ambaye vitabu vyake vya usulul fiqhi na vitabu vyake vya fiqhi mpaka leo vya bahthul kharij vinasomwa, havijaachwa katika hauzatul ilmiya. Huwezi kufika kiwango cha ijtihad, kiwango cha mujtahid kama hujasoma vitabu vya bwana huyo Ayatullah Said Muhsin al-Hakim At-Tabatabai rahimahullah. Bwana mkubwa huyu siku moja yuko darasani anatoa darsa yake ya bahthul kharij kwa wanafunzi wake. Taban bahthul kharij ni kiwango cha mwisho cha kusoma kwenye vyuo vyetu, ambacho ni kiwango kinakuandaa wewe sasa kuwa mufti au kuwa mujtahid. Kwa hiyo ni kiwango cha mwisho. Kwa hiyo wanaohudhuria ni wanaume watupu. Wanaume nakusudia ilmu, sikusudii maumbile. Ni wanaume watupu, ni watu wanaonakish, ni watu wanaouliza kwa nini hivi. Siku hiyo Said Hakim yuko katika bahthul kharij, kila akianza kusomesha anashindwa, analia. Kila akianza bismillahir rahmanir rahim anashindwa, kilio. Wanafunzi wakamuuliza, Saidina, kumetokea nini Saidi? Kuna msiba gani? Mbona kilio si cha kawaida? Akaambia, mnamuona huyu aliyoko hapa? Huyu anaitwa Said Hakim. Huyu ni kiongozi wa Mashia, huyu ni marja, lakini ni kiongozi vile vile wa ashira, wa familia za Kiiraki. Kutoka amebaligh mpaka leo hajawahi kuacha salatu laili, lakini leo salatu laili imempita. Haitaki salawatu wazaramu hiyo jamani. Analia, ana miaka zaidi ya 60, 70, analia leo kutoka amebaligh, leo ndiyo imemtokea, hajaswali salatu laili. Sio hajaswali salatu subhi, hajaswali salatu laili leo. Kwa hivyo kila akifikiria, sijui niseme labda akifikiria kwamba ni madhambi makubwa, sijui, yani I don't know. Sasa kila akifikiria, yani imekuwaje kuwaje mimi nakaa mbele za watu halafu sikuswali salatu laili, halafu naja kubusiwa mkono naitwa kiongozi. Naomba salawatu. Na mwisho, salatu laili ni sharaful mu'min. Sharaf ni utukufu wa mu'min. Kitaka mu'min wa kisawasawa ni uwe unasimama usiku. Sharaful mu'min. Salatu laili ni moja inayosababisha uzima wa mwili. Wewe rakaa 11 ukiziswali, shekhe, ile inua inuka, si uzima peke yake, sihatul badan, na ule muda unaoamka. Salatu laili ni kafaratun lidhunubi nahar, madhambi yale yote uliyoyatenda mchana yote, ukisimama salatu laili ukimaliza, madhambi yale yote yamefutwa. Kuna sharafu kama hiyo? Si hivyo tu, tukiingizwa kaburini, kaburini panatisha. Pale kaburini panatisha, ule upweke sio upweke wa kawaida. Sasa kinachosaidia vile vile kaburini uondokwe na upweke ni salatu laili, siri ya ukweli na uaminifu. Taufiki ya Mungu inapatikana kwa ukweli na uaminifu. Kukubalika kwa watu siri yake ni ukweli na uaminifu. Muamala mzuri, watu wawe wanadili na wewe vizuri, kuwa mkweli na kuwa mwaminifu. Kuswali mwanzo wa wakati, siri yake ni ukweli na uaminifu. Lakini vile vile taufiki ya kuswali salatu laili ni ukweli na uaminifu. Hapa sisahau maneno ya mwenyewe Mtume Muhammad, anamwambia kipenzi chake na ndugu yake Amiri lmuminina Ali, anamwambiaje? Wa alaika bisalati llail, wa alaika bisalati llail, mara tatu. Ali, usije ukaacha kusimama usiku. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na taufiki tuweze kusimama usiku.
Lakini naomba nguvu vile vile Mwenyezi Mungu na taufiki yake, tuwe na sifa hii, Mungu atupambe na sifa hii ya ukweli na uaminifu. Acha tusitangae kwamba sisi hatuna tasbihi kubwa, eh? Tasbihi kila siku unaleta unamswalia Mtume mara 1000. Acha tusitangae hivyo. Acha tusitangae kwamba sisi kuna mtu anaswali rakaa 1000 kwa siku. Tusitangae hivyo. Kuna mtu anahitimisha Qur'ani kila siku. Acha tutangae na ukweli na uaminifu basi. Muda hautiruhusu, lakini ukweli na uaminifu una mengi ambayo yako kwenye vichwa yanapita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها، وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.